SAVP TV.
Pamoja katika ukweli.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa SAVP? Natumai kila mmoja u mzima wa afya njema. Nipende tena kukukaribisha katika mwendelezo wa masomo ya asubuhi. Ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2022, tunaukaribisha tena katika mwendelezo wetu ambao tunakuwa tukitoa masomo haya kila inapokuwa asubuhi, na lengo letu ni kwa ajili ya kufanya urahisi wa wewe kuweza kujifunza neno la Mungu pamoja nasi na iweze kukusaidia na kuwasaidia na wengine kuweza kufikia ule uhalisia na ukweli kuhusu ni nini Mungu anachozungumza na watu wake. Karibu sana. Somo la leo ni somo zuri. Somo letu la leo linasema neno la Mungu ndiyo mamlaka ya juu zaidi. Anamaanisha nini anaposema neno la Mungu ndio mamlaka ya juu zaidi? Nikukaribishe sasa tukajifunze pamoja. Tuombe. Baba mwema, tunakushukuru kwa nafasi nyingine. Tunasema ni asante, jina lako litukuzwe. Umekuwa mwema kwetu, umetupa afya njema, umetuamsha salama, lakini zaidi unatuangazia maisha yetu yanayofuata. Jina lako lipate kutukuzwa. Tunaomba uwe pamoja nasi, tufunulie tunavyoenda kujifunza na kuyazungumza haya kwa ajili ya kulitukuza jina lako. Kuwa nasi tunaomba katika jina la Yesu, amen. Neno la Mungu ndiyo mamlaka ya juu zaidi. Ukisoma Samueli wa kwanza 15 ule mstari wa 22, anasema naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Hichi ni kisa ambacho kinapatikana katika Samueli na ni kisa kinachomzungumzia Sauli aliyekuwa mfalme wa kwanza. Kama tunavyojua, Sauli alikuwa ndio mfalme wa kwanza wa Wanaisraeli. Kipindi hicho cha nabii Samueli, Sauli ilifikia wakati akaonesha kana kwamba yeye pamoja na cheo alichokuwa nacho na ufalme wake anaweza akawa yeye ndo mwenye mamlaka makubwa zaidi. Na ikafikia wakati akaona kuna vitu anaweza akavifanya kama kutoa sadaka za kuteketeza, kutoa dhabihu. Akaona hivyo anavyovifanya vinaweza vikawakilisha yeye hatua yake au maamuzi yake ya kumtii Mungu. Ndugu mtazamaji, tunazungumzia utii. Tunapozungumzia utii, maana yake ni kwamba ni kufata. Bado tunaendelea, ukienda kuangalia masomo haya yameambatana ni utii, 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 utii. Tunaposema utii ni kitendo cha kufata maagizo au maelekezo ya aliye mtawala juu yako zaidi, iwe yanaendana na itikadi zako au hayaendani, uwe unayapenda au huyapendi, as long as yameagizwa na mwenye mamlaka, unapaswa kutii. Sasa neno la Mungu ndilo lenye mamlaka. Sauli hapa kilichokuja kumsumbua ni kwamba yeye alitaka tu kuyafanya mambo yake anavyotaka yeye na anavyojua mwenyewe, lakini anashindwa kuelewa kwamba pamoja na sadaka anazozitoa, pamoja na yote anayofanya, anamfurahisha Mungu, lakini bado anapaswa kumtii. Anasema, ukinukuu hapa, anasema angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago.
Kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri wa vinyago. Kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Naamini watu wa Mungu hapa tunaelewa vizuri. Mungu haruhusu ibada yoyote ile ambayo inaenda kinyume na kumwabudu yeye. Maana yake ibada yoyote ile inayofanyika kinyume na kumwabudu Mungu, hiyo sio ibada takatifu, na huko sio kumtii Mungu, huko ni kuabudu sanamu na vinyago, na ndio humo humo tunaweza tukasema ndio uchawi, kwa sababu sasa wewe unaenda kinyume na maagizo ya Mungu na umeshindwa kumtii Mungu. Mungu amesema usiabudu miungu mingine ila mimi. Kwa hiyo unapoamua kwenda kufanya ibada zingine, ukaabudu unaowajua, ukaabudu sanamu, ukaabudu watu wa zamani, ukaabudu mababu na mababu wengine wanaenda wanakojua wenyewe kufanya kujisindika, lakini mwisho wa siku tunaona kwamba hapo anakuwa anamchukiza Mungu, hamtii Mungu. Kwa hiyo unaweza ukajikuta mtu ana mambo yake ya ajabu, ana miungu yake anayoiabudu, lakini anakuja anaweza akasikia akaalikwa, labda akasema, Bwana tunahitaji kujenga kanisa, Bwana tunahitaji kukamilisha mkutano, akaja akatoa, zile nazo ni sadaka. Ni sadaka. Kwa hiyo anaamini kwamba kile anachokitoa pengine ndicho kinaweza kikawa sawa sawa na ambavyo angemtii Mungu. Hapana, haiko hivyo, haiko hivyo. Mungu tunapaswa kumtii. Hayo yote tunapaswa kuyafanya. Tunapaswa kumtolea Mungu sadaka, tunapaswa kusaidia, tunapaswa kujitoa kwa kazi ya Mungu, tunapaswa kujitoa kwa nguvu, kwa mali, kwa fedha, kwa akili na kwa kila kitu, lakini vyote hivyo viongozwe na utii wa mtu katika neno la Mungu. Leo hii mimi ninaweza nikazungumza hapa nikaelekeza watu tumwabudu Mungu, watu tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, lakini kama sina utii ndani yangu hamna kitu chochote, ni kazi bure, ni kazi bure. Yaani haya yote ninayoyafanya, ujumbe wote huu ninaouleta mbele ya watu wa Mungu, ujumbe huu wote tunaojadili hauwezi kulinganishwa na utii wa neno la Mungu. Pengine inaweza ikawa nimekalili tu, Nimeamua kukalili ili nije nizungumze hapa. Hii ni kazi bure. Lakini kama nina utii, kama una utii, kama wewe mama una utii, kama wewe baba, wewe kijana, mwenzangu naye niangalie, kama una utii, maana yake yote unayoyafanya yatakuwa sahihi mbele za Mungu. Tuwe watii kwa neno la Mungu. Vijana tumekuwa tukihangaika, Pengine baba mwenye nyumba ndiye unaona kama mwenye mamlaka, unamtii, lolote atakalolisema utalifanya. Pengine bosi wako ndo unamtii, bosi wako akiamua lolote lile, unaweza ukaacha kufanya chochote, unaweza ukaacha shughuli za ibada ukaenda kumsikiliza yeye mpaka siku ya Sabato. Huyo ndo unamtii, ukihisi yeye ndo mwenye mamlaka. La hasha, neno la Mungu ndilo lenye mamlaka ya juu zaidi, zaidi ya Mungu. Yaani dunia yote hii, viumbe wote, wanadamu wote, wenye vyeo, watawala, wenye kila aina ya hadhi katika ulimwengu huu, hadhi ya kibinadamu, hiyo ni hadhi ya kibinadamu, sio hadhi ya Mungu. Hayo ni mamlaka ya kibinadamu, sio mamlaka ya Mungu. Mungu ndiye mwenye mamlaka, tumtii yeye. Tunaposema tumtii Mungu, haina maana kwamba tusiwe na utii kwa wanadamu wenzetu. La hasha, yeye ndiye tunapaswa kumtii kuliko kitu chochote. Tusione kazi zetu ndizo za maana tukaamua kuzifata tukaacha kumtii Mungu. Maana yake kazi ndizo zenye mamlaka. Tusione starehe na burudani zetu ndizo zenye maana tukaamua kwenda kuzifata Tukaacha neno la Mungu, maana yake hizo ndizo zenye mamlaka. Asha, Mungu ndiye mwenye mamlaka. Sasa ni wewe mwenyewe kujiuliza, ni vitu gani ambavyo ninavitii? Maana wengine tunaweza tukafikiria kwamba utii lazima uambiwe. Hapana, kutii ni kufata jambo kwamba huwezi kuishi, huwezi kukaa na amani bila kulitekeleza, maana litakusumbua. Maana yake mimi siwezi kukaa bila labda kwenda kuangalia mpira, siwezi kukaa bila kufanya hiki, siwezi kukaa bila kucheza mziki, siwezi kukaa bila kufanya chochote, bila kunywa pombe. Maana yake unaitii pombe kuliko Mungu. Lakini tutambue Mungu ndiye mtawala, Mungu ndiye mwenye mamlaka, Mungu ndiye tunayepaswa kumtii kwa hali yote, kwa mali yote na kwa aina yote ile ya mazingira tunakuwa tukikaa. Mungu atusaidie sana, atusaidie sana tusije tukajikuta kuna mambo tunayafanya kama kuwakilisha utii kwa Mungu. Rasha, tumtii kwa nafsi zetu, kwa akili zetu na kwa nguvu zetu zote. Mungu atusaidie sana. Ubarikiwe sana mtazamaji. Karibishe penda kuhudhuria katika masomo haya tuweze kujifunza pamoja, na usisahau kutoa maoni juu ya masomo haya, na usisahau kutufuatilia. Toa maoni yako, ni namna gani tunaweza, ni masomo gani, namna gani tunaweza kujifunza, na Mungu atusaidie wote, atupe nguvu, hatimaye tuelewe na siku moja tusije tukaangamia kwa kutotii neno la Mungu. Barikiwe sana. Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa nafasi ya pekee. Tusaidie sana. Tumejikuta tunayatii yasiyo na mamlaka, tunaacha neno lako. Neno lako ndilo lenye mamlaka. Tusaidie sana, tupatie nguvu, na mwisho Bwana jina lako likapate kutukuzwa. Utukuzwe milele zote, tunaomba ni katika jina la Yesu. Amen.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.